Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu tena kwa makala yetu ya mahojiano, makala ambapo tutakuwa tunafanya mahojiano ya moja kwa moja hapa studioni, na hivi leo tuna wageni studioni ambao ni Begum Ramzan Khan ambaye ni mzazi na pia Susan Otieno, mkurugenzi wa shirika la Action Aid Kenya, na Rachel Mwikali ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Hivi leo tunaangazia maswala ya dhulma katika jamii, hususan mauaji ya wanawake. Usiende mbali mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube na pia Instagram. Unaweza kutulike na pia unaweza kutufollow. Karibu. Karibuni sana studioni.
Asante.
Naam, tukiangalia katika tovuti ya African Digital Hub, tovuti hiyo inadokeza kuwa takwimu kutoka mahakamani na habari za vyombo na habari kutoka vyombo vya habari kuwa zaidi ya wanawake 980 waliuawa kati ya mwezi Januari mwaka 2016 na mwezi Disemba mwaka wa 2024, huku visa 170 pekee vya mauaji ya wanawake vikirekodiwa mwaka wa 2024 pekee. Na hivi sasa hata tukiangalia katika huu mwaka ambapo umeanza, pia kuna wanawake ambao wameuawa. Je, kwako Ramzan Khan, kwa nini wanawake wanauawa Kenya?
Kwangu, kwa maoni yangu, wanawake wanauliwa kulingana na kutokuelewana, kutofahamiana kwa mahusiano. Wengi tukiangalia sisi wanawake, hata wasichana wadogo wanakimbilia kutekeleza mahusiano bila kutaka kujua background ya mtu vipi yuko, anafaa vipi, anafaa kuwe kama kisaikolojia inasemekana, kabla ya kutengeneza mahusiano lazima mtu ujue mwenzako kama miezi 6 ama hata ikiwezekana mwaka. Hapo hiyo kwa sababu hiyo ni muda ya kutosha ya watu kujuana vizuri, ile fikra ya mtu kwa undani, kwa ufupi, kwa undani.
Naam.
Sasa hapo kulingana kwa hiyo muda, mtu kishajua mwenzako kwa undani nini, ndio mahusiano. Hata watu wakitengeneza mahusiano inakaa kwa muda mrefu.
Naam.
Lakini sasa siku hizi maisha imebadilika, dunia imebadilika, watu wanakimbiza kutengeneza mahusiano haraka bila kutaka kujuana.
Naam.
Ndio mimi kulingana na maoni yangu ndio hiyo inatekeleza hivyo hii mauaji, ina lead kwa mauaji, watu nini, wanawake wanauliwa, yeah, kutokuelewana.
Naam. Naam. Lakini bado nasalia kwako.
Okay.
Unaweza pata kwamba watu wameweza kuwa katika mahusiano na wana azma ya kuingia katika ndoa.
Yeah.
Wengine wanaweza chumbiana kwa miezi 6, lakini kuna wale ambao walichumbiana hata kwa miaka kadhaa, wengine hata miaka 8. Kisha wanafanya harusi, na baada ya harusi unapata kwanza, wakishakaa unasikia baba wa miaka 60 amemuoa mkewe wa miaka 55 na wamekaa katika ndoa labda kwa miaka karibu 20 hivi.
Yeah.
Ni nini kinachochangia swala hili?
Swala hilo sana kinachochangia, mimi naweza kusema ni mimi naweza kusema kitu yenye naweza changia hivyo mpaka yani mtu wamekaa kwa ndoa miaka yote hiyo mpaka imefika point wakati mauaji inatokea, ni ile pia unajua fitina, iko kitu inaitwa fitina. Fitina, kusikiliza watu na nini, maneno ya watu na nini, na pia kitu nyingine tamaa. Umekaa kwa ndoa, mumeelewana nini, sasa binadamu maumbile lazima inafika mahali point unaona mwenzako labda anakaa zaidi, anakaa vizuri ama kuna maelewano katika mahusiano zaidi yangu ama kivipi. Sasa ile tamaa na nini, unaleta vitu ndani ya mahusiano, ndani ya ndoa, labda mwanaume hajafurahia, hajapendelea hiyo kitu. Sasa ile binadamu maumbile ina lead kwa hasira, ndo naweza sema inaweza kulead kwa hiyo nini mauaji.
Naam. Na tukija kwako Susan Otieno ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Action Aid Kenya, mnahusika vipi na swala la dhulma kwa wanawake na mauaji ya wanawake?
Asante. Kwanza ningependa kuchangia kwa ile statistics umepeana.
Naam.
Ukiangalia inasemekana ni kwamba utapata wamepeana 170 kwa sasa, lakini ukienda kwa record za polisi unapata ni 97. Alafu pia tunajua ya kwamba kuna kesi nyingi ambazo hazikui reported kulingana na vile zilitendeka. Mtu akifa, familia watachukua mwili wapeleke kwenye mochari, alafu watatafuta njia nyingine ya kusema kwa nini amekufa bila kusema ukweli. Na hiyo pia ni jambo ambalo nitakana tuangalie ya kwamba tumebadilisha wanawake kuwa statistics. Tunataka tuseme tu namba na iishie hapo. Sisi kama shirika ambalo linafanya kazi sana na wasichana na wanawake, tunafanya kazi kuhakikisha ya kwamba wameelewa haki zao, na pili, tuna ile uhuru wa kufanya uamuzi, na kando ya kufanya uamuzi pia ya kuweza mzungu anasema kuji-express.
Naam.
So na tunakuja tunapata ya kwamba society kwa sasa, kwenye jamii tumelelewa tofauti. Wengine walilelewa wakiona vita ndio vilikuwa njia ya kutatua shida, mzozo kwenye familia.
Mizozo. Naam.
Na kwa hivyo hawajaambiwa njia mbadala, na kama wameambiwa wameyajaribu, lakini wanaona ya kwamba ni kitu ambayo inachukua muda. Unajua vita ni kitu itafanyika tu at instant, vita vyatokezea. Ama unapata kama sasa femicide hivi ambazo zinafanyika sana sana hapa Kenya, unaona ya kwamba ni mtu alipanga, ameketi, amefikiria vile ataitenda. So hiyo ni kusema ya kwamba ni lazima tuanze kwanza tuwahamasishe wanawake waweze kujua haki zao. Haki kwenye uhusiano ni nini na haki kwenye ndoa ni nini. Na baada ya hiyo pia tuweze kuongea na wanaume. Kwa sababu ukipata mwanamke ameuawa sana sana femicide, unapata wengi ambao watu ambao wanawaua ni wanaume. Ni wanaume wa karibu sana. Juzi magazeti yalionyesha ya kwamba ni 67% watu ambao wana commit, wanawaua au wanawake ni family, spouses.
Watu wanaowafahamu,
Exactly. Wacha hata kunifahamu, lakini mpenzi ama mume wa mtu.
mna uhusiano wa karibu.
Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba hadi leo wanaume wengi wanaona vita ndivyo njia vya kutatua shida za kijamii, na sio ukweli. Kuna njia za kutatua shida za kijamii. Pili, kuna ile ambapo watu wanaona ya kwamba ukisema kwa mfano umenikataa ama hatujaelewana, lazima niwe na revenge, niweze kufanya revenge, na nikifanya revenge ile tu ninaweza fanya ili iweze kuonekana ya kwamba imefanyika ni nitoe uhai wako. Kwa hivyo sisi kama ActionAid tunashinikiza sana ya kwamba vile units za serikali ambazo zinatakana zisaidie pia wanawake, kama kuna polisi, kuna ofisi ya Director of Public Prosecution, kuna DCI, kuna judiciary, wao wote waweze kujua ya kwamba wana jukumu.
Naam.
Mahospitali yaweze kujua yana jukumu. Nikija niseme ni kwa sababu ya ajali na wewe unaona sio ajali, lazima unajua, lazima uwajibike kwa kuhakikisha ya kwamba hiyo kesi umeifanyia kile mzungu ataita referral, umeipeleka to the right place, ndio haki iweze kutekelezwa, ama huyu mama aweze kusaidiwa aondoke katika hali ile inamweka katika tahadhari, na hilo mambo liweze kushughulikiwa. Yeah.
Na nitarejelea kwako, asante sana Susan. Lakini swali linalofuata ni kwa Rachel Mwikali. Lakini kabla ya hilo swali nataka niweze kujuza umma ndiposa pia nao waweze kutoa tathmini yao ama waweze kuiweka kwenye mizani waone kweli taarifa hii ama uamuzi huu ambao unataka kufanywa ni sawa. Na hii taarifa shirika la KBC liliweza kuangazia taarifa tarehe 7 mwezi Februari mwaka wa 2025. Hili ni juma lililopita, ambapo familia ya Joyce Munanye Aliuawa na mwili wake kukatakatwa na mtu anayedaiwa kuwa mumewe katika mtaa wa Huruma jijini Nairobi wiki 2 zilizopita. Wanataka kesi hiyo kutatuliwa nje ya mahakama. Tusikize vizuri. Akiongea wakati wa mazishi ya Mnaye mwenye umri wa miaka 19 katika eneo la Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui, msemaji wa familia hiyo Musia Langi, kumbuka huyu ni msemaji ambaye ni jamaa wa huyu msichana aliaga dunia, alisema kuwa kifo cha binti yao kimekuwa pigo kwa familia hiyo, ambayo ni kweli, lakini kufungwa gerezani kwa mwanaume anayedaiwa kumuua huenda kukasababisha uhasama, ikizingatiwa kuwa familia hizo mbili ni majirani wa karibu. John Wambua alikamatwa akiwa amebeba mfuko mgongoni uliokuwa na vipande vya mwili wa Munaye na akakiri kuwa alihusika na mauaji hayo. Naam, mtazamaji, ningependa uweze kutafakari kwa undani kuhusu taarifa hii. Kwako Rachel, nyinyi kama watetezi wa haki za kibinadamu, sijui kama mmeweza kufuatilia hii habari ambapo familia inasema kwamba hiyo kesi iondolewe katika mahakama na waweze kutatua nje ya mahakama.
Kwanza ningesema ni asanti. Hii kesi ilitufikia kwanza, pia mimi natoka Mathare na Mabatini Ward, na hii kesi ilihappen Huruma Ward, na pia kuwa part ya End Femicide Movement in Kenya. Hizi ni kazi tumekuwa tukifuatilia since 2018 wakati Sharon Otieno aliuliwa. Na changamoto katika hizi kesi imekuwa wakati mwingi familia inatuangusha, na ningependa kupeana example especially ya Machakos County tukirelate na hii kesi ya dada yetu mwenye aliuliwa Huruma. Unapata familia inaenda ina wengi hawajui kisheria, na that's why organization pia kama ile natoka na Action Aid, Coalition for Grassroots Human Rights Defenders, tunaingililia kuweza kufunza jamii yetu ya kwamba kuna criminal wrong na civil wrong. Criminal wrong ni ile mtu ameua mtu, hiyo mwezi kaa chini muongee kikangaroo court. Na civil wrong watu wanaweza zungumza, hii ni maybe mmebishania kamba, lakini wakati mtu anachukua uhai ya mtu, serikali iko na jukumu ya kuensure huyu mtu hawezi achiliwa, kwa sababu anaweza rudi kwa society na uwe mtu mwingine. Hizi kesi tumeziona, wakati mwingine hata dadangu Zamzam amesema, Zamzam, wakati mwingine unapata si mambo na uhusiano. Kwa nini tunauliwa? Ni kwa sababu hii nchi tupendi kama wanawake, na wanaume wetu wengine wale wabaya hawatupendi. Ingekuwa wanatupenda wangekuwa wanatua. Tumekuwa tukiona not only just lovers, kesi mingi za Machakos tuko nazo, nilifuatilia na seneta wangu Kavindu kama CJHRD na kama End Femicide, watoto pia wanaua wazazi wao.
No.
Watoto wa kiume wanaua wazazi wao. Hapo kuna mapenzi gani utasema ati alikula alichukua pesa yake ama kuchukua mali mwambie hamtaki. Ukiangalia Kisii tumeona wanawake wengi wazee wakiuliwa wakiekelewa mambo ya uchawi. Na unapata wanaekelewa hivi kisha mtu anamuua alafu anachukua mashamba. So mimi siangazii ya kwamba ati ni only lovers, but at the same time ni society imetufeli ya kwamba haitupendi. Mwaka uliopita tarehe 10 mwezi wa 12 2024 tulikuwa na big march hapa Nairobi, hapa Jeevanjee, ya Ending Femicide, na ilikuwa during International Human Rights Day, na Kenya imechaguliwa katika Human Rights Council. Tulipatiana mpaka notification ya polisi, lakini wakati tulienda kwa barabara kujitetea sisi kama wanaharakati na kutetea wanawake wenzetu, nikiwa mmoja wao, polisi walitudhulumu. Polisi walitunyonga, polisi walitupiga, polisi walishoot tear gas, polisi walishika watu wengine. So mi uhusiano wangu na mapenzi na polisi hapa iko wapi? Inaonyeshana kwanza polisi na Kenyan government haitupendi kama wanawake. Ingekuwa inatupenda, ilhali president alisema ako serious na hii mambo ya end femicide, zile recommendation tulipatiana kama End Femicide Movement January last year wange put into action. Lakini changamoto nyingine pia inapitia wakati familia wanachukulia GBV ama femicide kama kitu normal. It's not normal.
No.
Kwa sababu hata sisi wanawake wanga tunakosewa na wanaume sana. Wengine pia tumewalisha, wamekula pesa zetu, lakini hakuna ni, sorry, utasikia ati wanawake tunakasirika hata because wengine wanatutreat vibaya, for example, tunawaua.
No.
Tuwaui. Kweli uongo dadangu? Hatuwaui. Hii culture ya violence yenye wanaume wameamua ama serikali, kwa sababu pia tuko na kesi ya Kware, wanawake waliuliwa ile siku ya Reject Finance Bill. Hii culture ya violence ya kuwa wanawake inafaa stop. Na inafaa stop kwa sababu pia judiciary inafaa ikuwe serious na hizi cases. Wakati mwingine huwezi laumu familia. Familia ina imagine kupata wakili Expensive. Hizi kesi mingi zenye tumefuatilia pia zinachukua not less than 6 years. Na kuna moja najua pia mlikuwa involved, tulikuwa involved ya rafiki yetu comrade aliuliwa Isiolo, anaitwa Elizabeth Ikaru, alikuwa mwanaharakati, aliuliwa kwa sababu ya kufanya kazi. So unaona hizi cases mingi pia za female zinatutarget pia juu tunafanya kazi ya haki kama wanawake. Na at the same time wanawake kwa society yetu imefika mahali balaa ikuwe na sisi inatu expose kwa a lot of violence.
Naam.
Kwa sababu kama watu wanaamua kuachana, watu kaa chini wanaachana roho safi na watu wanaenda. Lakini imefika wakati wanaume wanafeel watakuwa na tu, alafu they are walking away with it, government pia inatufail. Na society pia inatufail kama wanawake na kama wasichana. Juu pia watoto wasichana wengi pia wanauliwa, si wanawake watu wazima peke yake. Na ndio maana hii vita si ya wanawake peke yake, ni vita ya Kenya mzima kuensure kila mtu anaprotectiwa.
Naam. Na kulingana na yale ambayo umesema kwamba wakati ule kulikuwa na maandamano, kuna wanawake pia waliuawa, lakini kuna wale zile dondoza pale mitaani, unasikia taarifa ikiangaziwa katika vyombo vya habari kuwa wanawake wameuawa. Unapata pia kuna wale wanalalamika kwamba wanaume wameuawa. Kwa mfano ambapo umerejelea kuwa wanawake waliuawa wakati ule wa maandamano, pia wanaume waliuawa. Sijui kwako Susan, kama Action Aid, sijui kama mnazingatia tu wanawake peke yao ndio wanaoangaziwa na ni kwa sababu inasemekana kwamba wao ni viumbe dhaifu au vipi? Kwa sababu kuna wale wanahisi kwamba wanawake tunaangaziwa sana kuliko wanaume, ilhali wanaume pia nao wanauawa na wapenzi wao.
Asante. Hatukatai wanaume pia wanauawa, wanapitia vita vya kinyumbani. Shida ambayo tunaona ni kwamba ili uje mbele useme ya kwamba unapitia vita vya kinyumbani, unapata ya kwamba wanasema hiyo ni aibu. Kwa hivyo, na tukiangalia nyuma tunapata nambari ya wanawake ambao wamekuwa wakipitia hizi vita na bado wanavipitia, ya wanawake iko juu sana. In fact ni 90, around 92%. Hata ukienda tu into universities uangalie vita ambazo zinaendelea za cyber technology, 92% wanawake, 8%.
No.
So tunasema ya kwamba hatukatai zinafanyika, lakini kile tunasema ya kwamba tukishikana na wanawake, kwa sababu nambari yao ni kubwa na wako katika hali ya tahadhari sana, tukishikana na ili tuweze kuhakikisha ya kwamba sheria ina address all forms of violence, hata wanaume watafaidika.
Naam.
Kwa hivyo si ati tunawatetea wanawake sana, ni kusema
Kwa hivyo kumradhi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vita dhidi ya mauaji ya wanawake au vita vya au dhulma za kijinsia ambazo zinaangazia wanaume na wanawake ni vita vya pamoja kati ya wanaume na wanawake.
Ni vita vya pamoja, lakini umuhimu lazima uwekwe mahali ambapo kuna uzito.
Naam.
Uzito kwa sasa tunayaona kwa kina mama, wasichana, na ni huzuni kuona ya kwamba wale ambao wanatekeleza wengi wao ni wanaume. Kwa hivyo ukianza kuangalia vita vya vile wanawake wana jeruhiwa, unapata ya kwamba ni mwanamume alitenda. Ndio unapata kuna vita, unasema mmefocus sana kwa wanawake, focus kwa wanaume. Community, jamii imefundisha mwanamume ya kwamba hawezi jitokeleza akaonyesha weakness, hawezi akatokezea akasema anaumia. Kwa hivyo lazima turudi nyuma tuseme ya kwamba violence ni violence. Ikiwa imefanyika kwa mwanamke ama imemfanyikia mwanaume, ni violence.
Ni dhulma.
Ni dhulma na lazima ichukuliwe kama dhulma, iangaliwe. Kama nimefanyikia mwanamume, basi atafutwe mwanamke na yeye pia awekwe katika ile process ya sheria ambayo iko. Na kama mwanamume hataenda kuripoti, kwa sababu inatendeka hivi leo tumekuwa mkutano huko Isiolo inafanyika, wanaume wanasema tunapigwa manyumbani, lakini hatuwezi tukaja tukasema kwa sababu kufuatana na mila yetu hiyo ni kuonyesha ya kwamba mimi niko dhaifu.
Dhaifu. Kwa dhaifu. Naam, Begum Khan.
No.
Natumai kwamba umekuja hapa kama mzazi.
Yes, kwa kweli kabisa.
Na ninahisi kwamba kuna jambo ambalo limekuleta hapa kama mzazi ambalo hujatuambia. Tuelezee.
Ya, mimi kama mzazi nimekuja hapa kuongea kuhusu hii janga hii yenye inaitwa, yenye tunasema dhulma ya yenye inatendeka kwa wanawake, na pia hata pia tusiangalie pande moja, pande yote mbili.
Manake huwezi kuangalia tu upande ya wanawake, wanaume pia ukawawacha, wanaume pia lazima tuangalie. Sasa mimi kama mzazi pande yangu, kile nachoweza kusema pia ile kitu yenye inaelekeza dhuluma hii yenye inaendelea katika jamii pande ya wanaume na wanawake mpaka inaelekeza katika mauaji na yote hiyo, mengi sana ni ile vile watu kufata mila, naweza sema kufata mila ile na kuogopa kuinua sauti. Kuna kuogopa kuinua sauti. Unajua wengine wanafikiria kama mimi nikiinua sauti labda inaweza leta aibu kwa jamii, ama jamii yangu, familia yangu inaweza kuaibika, kitu kama hiyo. Sasa anaendelea kukaa kudhulumika na dhuluma inaendelea. Ya, na kama ni mwanaume pia yeye anaweza fikiria mimi labda sina haki, ni mwanamke tu peke yake akona. Hapana, mimi kama mzazi naweza sema vile ile kitu yenye imenileta ni kuja hapa, naweza sema pande yote mbili, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, wote wako na haki ya kuinua sauti. Hii si kama ile wakati uliopita. Maanake wakati uliopita, wakati ya mababu zetu na manyanya zetu, hiyo mila na tamaduni ilikuwa iko.
Naam.
Usiinue sauti, itatokea aibu nini na nini. Sasa hii tunafaa, wacha nielezee wenzangu, Wakenya wenzangu, tunafaa tuelewe sisi tuko kwa zama nyingine.
Naam.
Yeah, like wazungu vile wanasema different generation.
Vizazi tofauti.
Yeah, exactly, vizazi tofauti. Sasa hii kizazi tofauti yenye iko ni ile kizazi ya kuinua sauti. Yaani tusikubali vitu kama hii tukiona. Wako wenzetu hapa wanaitwa, wako wenzangu hapa Action Aid na huyu mwenzangu unaweza yeah, wako wenye watetezi wa haki.
Mtetezi.
Yaani si kama kitambo ile wakati kitambo yenye ilikuwa hizi vitu hakuna. Yaani watu wakipata dhulma wananyamaza sauti na, lakini sasa hii iko ni yani wakati imebadilika, iko watetezi wa haki na kile iko njia tofauti, naweza sema kwa ufupi, ile tunaweza fikia matatizo yetu inaweza kutatuliwa.
Naam.
Sasa ile kitu kama mzazi naweza sema ile yenye imenileta hapa, niambie wanawake wenzangu, dada zangu, kama wanapitia shida kama hii, wawache kuweka ile fikra ya zamani ile kijamii na kimila, kunyamaza, kuleta aibu nini, wasimame wainue sauti, au kama ni wanaume pia, kando na wanawake, hata ni wanaume pia wanapitia vitu kama hii, wanapitia mambo kama hii, naweza sema wao pia wako na haki ya kuinua sauti.
Naam. Ya kuinua sauti na kuzungumza.
Exactly, ya kuna kuzungumza.
Naam, Rachel. Je, umetusikiza vizuri tukiendelea na haya mahojiano, na kuna taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vyombo vya habari kwamba watu wanawake wanauawa na watu wengine ambao hawawafahamu, labda mnajuana na mtu kwa wiki mbili, wiki tatu, alafu kisha mnaelekea katika kile chumba cha kukodisha kwa muda, yani almaarufu Airbnb.
Yeah.
Kwa hivyo nataka kujua ni kwa nini, na hapo awali kwamba Susan alisema kwamba hawa ni watu wanaojulikana na wanawake, lakini kuna hiki kitengo ambacho kuna wanawake ambao wameuawa na wanaume ambao hawawafahamu kabisa, labda wamejuana siku moja, siku mbili, wakapatikana wameuawa kikatili.
Yeah.
Swali ni je, kwa nini wanawake wanashawishika haraka?
Ukiniuliza hata swali ifai kuwa kwa nini tunashawishika haraka. Kila mtu shawishika haraka. Hata siku hizi kuna wanaume wanashawishika haraka.
Exactly.
Wakati tunaona pia kwa statistic, na nita quote pia statistic ya African Uncensored na Odipo Def. Ndio hizo statistics zina lead ya kwamba ni watu wanatujua, bwana, familia, ma boyfriend. Na pia kuna hii statistic ya chache ambapo ni strangers ama ni mtu maybe amekuita kazi. Ndio tunasemanga sex work is work. Ni kazi kama ya mtu mwingine. Ukiwa kazi mahali pengine, na kulingana na sheria zetu pia za kikazi, government ya Kenya iko na responsibility ya kuensure hata wewe hapa KBC uko protected na labor laws, ndio?
Naam, naam.
So wakati tunaangalia mambo ya BNB ama hoteli, kwanza mimi singependa tu criminalize BNB. BNB ziko tu sawa.
Naam.
Shida ni wakati mwanaume anafeel ako na nguvu ya kuweza kuchukua maisha ya mtu na anaweza walk away nayo. Mimi kama mwanaharakati na kama mwanamke kwa hii nchi na feel ni government impunity inatufail. Kwa sababu mtu yoyote ambaye ni mwanaume angekuwa anajua akiwa mwanamke anafungwa Angekuwa anajua akiwa mwanamke consequences ni ngumu, ama kuchapa mwanamke, wangekuwa anafanya vitu anafanya.
Exactly, kweli kabisa.
Kwa sababu amekuwa akiona kama huyu hawa watu wa huku kwetu, hii kesi ya dada yangu aliyeuliwa Joyce, unapata watu wanasema ndio kiongee kinyumbani, inamaanisha huyu mtu atarudi ataua mwingine akijua tutaongea
Naam.
Yeah.
kinyumbani na hakuna consequences ama hatua.
Hatua.
Yeah.
Na ukiangalia wakati sisi wenyewe kama Wakenya hatupushi narrative ya kusema ya kwamba whether we ni stranger, we si stranger, wewe ni mtu unanijua unijui, ukiua mtu lazima uchukuliwe as consequences na rule of law. Hizi kama tuongee hivyo kwa pamoja, hizi cases zita increase. Lakini wakati president ataamka na aseme, na pia duty bearer na viongozi tumewachagua na polisi, ya kwamba mtu yeyote anaua mtu hakuna tafadhali kuongea,
Yeah.
Naam.
sheria iko na mkondo wake.
Iko na mkondo wake.
Exactly, kweli.
Na wakati pia sisi wenyewe tunakubaliana kama kwa sababu hizi kesi si Kenya peke yake, dunia mzima, na ActionAid unaweza niambia femicide imekuwa ni another version ya oppression ya human rights kwa wanawake.
Yeah. Exactly.
Wakati pia unaambia mwanaume sikutaki, naona tusisumbuane na kuua.
Yeah.
Wakati mwingine pia kikatiba uko na right ya withdraw consent. Imaanishi juu tumeenda na wewe kwa room tuka agree tutafanya kimapenzi, alafu nikisema hapana uko na right ya kuniua.
Naam.
Haimaanishi hivyo.
Naam.
Na ndio maana inakuja kwa sisi wote kama public kuensure that hizi cases zote zinaangaliwa on the same scale, ya kwamba umedhulumu mama, umeua mama, sheria mkondo ni ule ule.
Naam. Naam.
Lakini wakati mwingi inakuwa ni challenging kwa sababu sisi venye tumelelewa na taasubi ya kiume na mfumo dume, watu wako too quick kujudge wanawake na wako too
Naam.
Exactly.
quick kudehumanize wanawake wakiuliwa, lakini wana humanize mtu ameua. Wanaona ule mtu ameua amefanya kitu inafaa, na hiyo si vizuri.
Si vizuri.
Sisi wenyewe hata ukiangalia sasa hii Kenya mzima, wanaharakati na mashirika ya kijamii na international organization na community tunasema stop abduction. Tunasema stop extrajudicial killings ama enforced disappearance. Na hizi vitu zote ukiangalia pia ni the same na femicide. Juu kabla mwanamke ulio umekuwa abducted, umerepiwa,
Umerepiwa.
Naam.
umekuwa disappeared na unakuja unauliwa. So hii struggle yote ni pamoja, hakuna sijui ni ya mwanamke si ya mwanamke. Juu pia sisi wenyewe ukiangalia kama mothers of victim wa Mathare wamekuwa in the forefront, hata mimi mwenyewe kustop extrajudicial killings tumekuwa in the forefront kusema dhuluma ya kijinsia isikue inaangaliwa ati ni one gender ndio inafaa ama ingine inafaa. Hii dhuluma ya kijinsia hata wanaume wote wenye wanadhulumiwa wanafaa kuzungumza.
Naam, Rachel.
Na wanawake wote tunadhulumiwa, si ati tunachukua excuse juu wanawake wanauliwa nasema ati mnaongelewa sana, si ndio tunadhulumiwa. Tumeamua kuzungumza because government imetufail, haituongelelei.
Naam. Naam. Asante sana Rachel. Naona kwamba mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umetupa kisogo, lakini nimebakia na dakika 3 ambayo nitampa Susan dakika 1.5 na Begum dakika 1 na sekunde 30 aweze kutuelezea.
Okay.
Begum, jukumu la familia ni gani katika kuzuia vita ama kuzuia dhulma dhidi ya wanawake?
Yes. Jukumu la familia kuzuia hii vita dhidi ya wanawake ni naweza sema kama mzazi ni kusupport wanawake, kuwa educate wanawake, kuwaeleza haki zao, nini yani ni nini wanafaa. Manake sisi tumekaa ile kulingana na hizi zama za nyuma, tumekaa tukijua wanaume tu peke yake ndo wako na nguvu, sisi wanawake ni dhaifu, sisi wanawake hatufai. Sasa kama jukumu la familia juu ya mwanamke ni kumueducate mwanamke, ajue haki zake, ajue ni nini anafaa, ni nini anafaa afuate, ni nini sawa juu yake, mwelekeo gani ni sawa juu yake enye anafaa afuate na ni ambayo hafai afuate.
Naam.
Na hata kando wengi pia wanafuata mambo ya dini, ni sawa, hiyo ni imani ya binafsi.
Naam.
Lakini pia vile kulingana na kidunia, vile tuko ndani ya dunia tunaishi, lazima pia tuangalie ile kitu muhimu, yani kulingana na masomo pia, yani vile tumesoma kimasomo, vile tuko na elimu na tumeelimika, si kama zama za kitambo hakuna mambo ya elimu, watu hawana elimu, hawajui haki zao na nini.
Naam. Naam.
Hasa kama jukumu ya familia, na mimi pia kama mzazi naweza sema, naweza ambia Wakenya wenzangu ni kama mwanamke ni kumueducate, ajue haki zake, ajue ni nini sawa juu yake na nini si sawa juu yake.
Shukrani.
Asante.
Naam. Susan, tarehe 10 mwezi wa 2000, mwezi Januari mwaka 2000, ilikuwa tarehe 10, hiyo ilikuwa mwaka uliopita natumai.
Yes. Wakati rais alipo kupitia gazeti rasmi la serikali, Rais William Ruto aliteua jopo kazi la wanachama 42 kushughulikia visa vya mauaji ya wanawake na dhuluma za kijinsia kote nchini, na chini ya mwenyekiti aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Baraza. Mnashirikiana kivipi kwa karibu kujua kwamba jopo hili linatekeleza kazi zake, manake linafaa kuarifu rais katika muda wa siku 90?
Asante. Sisi mahali tunaweka focus ni kwa mwananchi. Jopo limeteuliwa, lakini wakija kule mashinani wakose watu wa kuongea nao, hawatakuwa na ripoti. Kwa hivyo ni kuhakikisha ya kwamba mwananchi amejua haki yake, amejua ataongea nini na ako na ile confidence ya kujitokezea na kuweza kusema yale ambayo anaonelea atasema. Lakini pia tena ni sisi tena kama wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu pia tunaendelea kushinikiza serikali. Hatutaki jopo ambalo litamaliza lilete ripoti na mfanye nothing.
Naam.
Hatutaki kuona hivyo. Kwa hivyo tunaendelea pia kumonita kuona ya kwamba wamefika wapi, wamepeleka wapi ripoti na ni actions gani zimechukuliwa.
Naweza kuchukuliwa.
Kwa sababu huku kwenye library ya serikali kuna dustbin ama kuna ripoti ambazo zimebeba vumbi.
Rundikwa. Naam.
Hili la femicide hatungependa kuona likibeba vumbi. Tunataka kuona wakati wanaendelea wataweza ku appreciate mambo kama community policing ambayo yaliletwa, alafu kwa vile fedha hayakuwekelewa ya kutosha, sasa hayafanyi kazi.
Naam. Naam.
Hapo hapo itatusaidia kwa sababu ikiwa mnaweza mkajiangalia kinyinyi kijamii, basi mtaweza kuzuia yale ambayo yanaanzia pale kwenye jamii. Na mwisho ni kwamba sheria lazima ifuatwe, lakini pia sheria ikifuatwa, sheria inafuatwa na yale maekezi ya kwenye sheria lazima yalingane na yale ambayo yanafanywa kwenye tunaita infrastructure. Tuweza fuata sheria, lakini kama barabara moja mwanamke hawezi pita, hata wewe mwanamume hautapita.
Naam. Hautapita.
Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba wanawake ndio wale wanaonyesha ama ni kama indicators ya kuonyesha ya kwamba hapa kuna safety, kuna usalama.
Naam.
Kwa hapa Kenya leo tukiongea hakuna usalama kwa sababu wanawake hawako salama.
Naam. Naam, shukrani za dhati kuwa nasi, kuungana na sisi kwenye mahojiano. Na mtazamaji, hayo yamekuwa mahojiano ya Tamrini na tumekuwa tukiangazia maswala ya dhulma katika jamii, hususan mauaji ya wanawake, na tumeweza kuzungumza na wadau kadhaa ambao wanaweza kushirikiana ili kuhakikisha kwamba swala hili la vita au ukatili na mauaji dhidi ya wanawake linatokomezwa. Na pia tumeweza kuzungumza nao na wameweza kusema kwamba si jambo la wanawake peke yake kuweza kupigania haki zao, na pia wamesema kwamba si wanawake peke yao ambao wanadhulumiwa, pia wanaume. Na wameweza kusema kwamba wewe baba, wewe babu, wewe kijana ambaye uko nyumbani pale, iwapo unadhulumiwa nyumbani, basi usijikaze kisabuni, usijikaze kimwanaume, jitokeze iweze kuripoti visa hivyo ndiposa viweze kushughulikiwa. Na hapo katika siku za usoni hatutakuwa na swala la mauaji nyumbani ya aidha kwa wanaume na pia kwa wanawake. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo, na mpisha mtangazaji wetu wa taarifa zetu za saa 7 kamili. Tutaungana nawe siku ya Alhamisi katika makala yetu ya Kurunzi Mashinani na Tamrini kama ilivyo ada. Kwa heri.